Sasa hapa baada ya kuwa umeangalia, utaona kanuni tuliyotumia ile ya 1 mpaka 26, kwa sasa hivi tunatumia kuanzia 1 mpaka 9. Kwa utaona A ni 1, B, C, D zimeenda vizuri tu. Tofauti ni mabadiliko yaliyoanzia kwenye J. Badala ya kufanya ni 10 J, tukawa tumeifanya ni namba 1. K kuwa namba 2. S utaona kule ilikuwa ni kwenye kuna tofauti 15, 16, 19 hapo sio, lakini imeweza kurudi kwenye namba 1. Kwa nini? Kwa sababu ukigawia kwa 9 18, utatoa 18, itabaki 1, unaiweka hapa. Ndio kanuni vile ilivyo. Kwa hiyo si kwamba vitu vinakaa bila mpangilio, vina mpangilio umeikaa kielimu. Sasa kwa Maalim tunataka kuangalia kwa kanuni hii. Kwa hiyo tunapata M ambapo hapo unaipata ni 4, alafu A ni 1 na pamoja, L unaikuta hapa iko kwenye 3, na I hapa imekuwa ni 9, na M itakuwa ni 4. Usisahau kuweka alama yako ya kuzidisha hapo. Kwa hiyo utaona Maalim sasa, mwanzo tulipata 49, lakini hapa tutapata 4, 6, 9, 18, 22. Sasa hapa usije tena ukaongeza ufundi wako ukasema ni 2 ukijumlisha hiyo kwamba itakuwa ni 4. Hapo sio mahala pake. Kila kitu kina utaratibu wake. Sasa madamu umepata 22, tunaangalia kwenye mapenzi, kwenye upendo, kwenye nguvu pia tunarudi pale pale dhahabu. Kwa hiyo tunaipa namba D namba 4, A H tunaipa namba 8, na A 1, H namba 8, A 1, B namba ngapi? 2, na U unaipata kwenye 3. Kwa hiyo kanuni yetu ile ile tunaweka alama ya kujumlisha ili tuone itakuwaje. Kwa hiyo utaona 12, 13, 21, 22, 24, 27. Huku 22, hapa 27. Hapa hatuangalii dhahabu ndo mwenye nguvu. Hapa kuna kitu tunachotaka kukiangalia, na wala usifanye tena 2 ukajumlisha hii itakuwa ni 9. Haiko hivyo. Kwa hiyo utaona katika kanuni yetu hii tayari imeonyesha dhahabu iko 27 na Maalim imekuwa ni 22. Lengo la kuonesha ni kwamba elimu ya hesabu huwa inachanganya. Kwa hiyo usilazimishe kwamba vile tu itaenda kwa kanuni ile ile, haiko hivyo. Kwa hiyo hapa tumetumia namba 1 mpaka namba 9. Imetuonesha kwamba dhahabu itakuwa kwenye 27 na hiyo itakuwa hapo. Sasa lazima tuchanganye 22, kwa hiyo itakuwa ni 9 49. Kwa hiyo utaona 49 na hiyo hapo zimeenda sawa sawa, na mimi kufanya dhahabu, biashara ya dhahabu, biashara ya madini ya dhahabu bado itaenda sawa sawa. Nafikiri mmenielewa. Na ikiwa ni mpenzi, sasa unataka kujua mpenzi wangu mimi na yeye tunaendaje, kuna kanuni ambayo kuna majibu ambayo yanakuwa ni kuanzia 1 mpaka 9, yana maelezo yake. Kinachofanyika lazima uongeze ziada ambayo ni 7. Hii 7 huwa ni siku za katika wiki. Kwa utachofanya 22, hapa tulisema ni 27, unaongeza na 7, unajumlisha. Hii hapa 14 na hiyo itakuwa 16, itakuwa ni 56. Ukipata 56, sasa unaigawa kwa 9. Kwa hiyo jibu utakalopata Ndio unakwenda kwenye majawabu yetu ya huku. Namba moja inaashiria nini? Namba mbili inaashiria nini? Namba tatu inaashiria kitu gani? Nafikiri hapo tuko sawa sawa.